Nimeenda kule juu akaniambia niteremke hapa chini. Sasa nikaenda kwenye meza ile pale, bado sijaelewa cha kufanya mpaka hapa.
Mama Kamuzola, hebu njoo msikilize huyu mama hapa, ngoja nikukabidhi kwa meneja. Yeye anasema amekuja anapelekwa GDE, anakuja hapa sasa, msikilizeni. Ishu yake ni kwamba sehemu kubwa ya michango yake amechangia PPF ambaye sasa hivi ni PSSF. Huku kwetu ana takriban miezi 4. Sasa utaratibu tuliokubaliana na PSSF ni kwamba sisi tutakuwa tunapeleka ile miezi yake kule ili wao wamlipe, na wao watakuwa wanaleta kwetu kwa wale watu ambao wamechangia chini ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba mnapata huduma nzuri, sio leo tu. Tayari tuna mkataba wa huduma kwa wateja ambao tunatakiwa wote kuufuata katika kuhakikisha kwamba wateja wetu wanahudumiwa vizuri. Kwa hiyo nimekuja hapa kuhakikisha kwamba hili linaendelea, na kama mlivyoona wateja wetu walioko hapa wote wanaendelea kuhudumiwa vizuri. Na hatufanyi hivi kwa kuwa hii ni wiki ya wateja, tunafanya hivi kwa sababu hili ndio jukumu letu la kila siku. Sisi wateja wetu ndio wanaofanya NSSF iwepo, na wateja hawana muda. Huwezi ukasema kwamba basi mteja aje akuone siku ya wiki ya huduma kwa wateja, anakuja siku yoyote anapohitaji kupata huduma kutoka kwetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wiki hii ambayo tunasema tuna kauli mbiu yetu ya kusema kwamba sema na NSSF. Kila mtu anayekuja akiwa na swala lolote anaweza akaja hivi akaongea na sisi, anaweza akawasiliana nasi kwa njia ya simu, na hii ni kwa nchi nzima. Tumetoa maelekezo kwa mameneja wetu wote nchi nzima na vituo vilivyopo. NSSF tuna ofisi karibu 66 katika nchi nzima ya Tanzania, amini katika Tanzania bara. Kwa hiyo hii itafanyika kila sehemu. Tunachowahimiza watu wenye maswala, wenye shida, wasilalamike kwa viongozi, wasiende labda kwenye vyombo vya habari. Najua ni kazi yenu kuripoti, lakini ili kupata suluhisho la haraka na kuhakikisha mteja anapata haki yake kwa wakati, basi awasiliane na sisi moja kwa moja ili tuweze kumhudumia mara moja.
Kwa jina naitwa Cosmas Sasi, meneja kiongozi uendeshaji ama changamoto mbalimbali walizonazo ili tuweze kuwahudumia na kuzitatua kwa wakati. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wanachama wetu kwa mujibu wa mkataba wa huduma bora kwa wanachama ambao tuko nao kama mfuko. Lakini pia tunawakaribisha wanachama wetu waweze kutupatia maoni mbalimbali ambayo yatatusaidia katika kuhakikisha kwamba huduma zetu zinaendelea kuwa bora na bora zaidi. Kama mnavyofahamu, sasa hivi mfuko umeshapiga hatua mbalimbali hasa kwenye namna ya kuhudumia wanachama. Kwa mfano, kama sasa hivi tunalipa mafao moja kwa moja kwenye akaunti za wanachama, tumeondokana na system za kutoa cheki, tunapokea michango kupitia mfumo wa GPG, Government Electronic Payment Gateway. Kwa hiyo tunawaalika wadau wetu wote, waajiri, wanachama, wale ambao hawajajiunga na NSSF kutoka sekta binafsi, ili waweze kujiunga na mfuko huu, waweze kufaidi mafao ambayo yanatolewa na mfuko. Lakini tunawakaribisha pia wanachama waweze kuangalia taarifa zao za michango, waweze kuuliza kuhusiana na taarifa zao mbalimbali, kadi za wanachama, ili kuhakikisha kwamba ile michango ambayo inawasilishwa na waajiri wao kweli inaingia kwa wakati, lakini pia kwa kiwango stahiki kile wanachokatwa kwenye mishahara yao.
Naitwa Salum Halfan Kimaro, mimi ni meneja wa mkoa wa Ilala, sema na NSSF. Maana ya kauli mbiu hii ni kuwafahamisha wateja wetu kwa ujumla kwamba NSSF iko wazi kwa ajili ya kupokea malalamiko, hoja, mapendekezo na maboresho katika ofisi zetu zote nchini, na sisi sio Dar es Salaam tu, popote nchini. Kwa kutumia wiki hii pia tunapata fursa ya kueleza ubora wa huduma zetu, vile ambavyo wateja wetu wanahudumiwa. Na kama mnavyofahamu, huduma kwa wateja ni mfululizo wa utaratibu wa kutoa huduma tangu mteja anapoingia mpaka anapotoka, kwa malengo ya kumtosheleza kupita matarajio yake aliyokuwa amejiwekea. Kwa hiyo tumejipanga kwa hilo na tumekuwa tukifanya hivyo, na tumeeleza sana wanachama wetu kwamba sasa ni wakati ambapo wanastahili huduma bora na lazima wazipate kupitia NSSF.